Okay, here we go. Assalamu alaikum kwa mara nyingine tena, karibuni katika channel yetu ya TechSwahili ambayo inakuja kwenu kwa lengo la kuikaribisha teknolojia katika mikono yenu kwa lugha ya Kiswahili. So leo tutaendelea na series yetu ya React. Kwa wale wageni nitaambia kwa majina naitwa Rizwan Hakim Seif na nakuletea mikononi mwako series ya React, na hii ni series ya 4 ambayo tutaenda kuzungumzia React Router DOM, I mean routing katika React. So tulipofika mara ya mwisho yetu tulifikia sehemu ambayo tulitia component zetu mbili ya home na about ambazo tulizitia tu katika app yetu. So now tunataka tukatengeneze app nini navbar ambayo itawezesha sisi kuroute kwenye about na kwenye home. So bila kupoteza muda tuende zetu. Kama nilivyosema mwanzo, sitofanya CSS, sitofanya HTML, sitofanya JavaScript, sijui sitofanya kubwa. JavaScript naweza nikafanya kwa sababu ni ndo React yenyewe. Kwa hiyo point ni kwamba tunaenda kujifunza React, hatuendi kujifunza HTML, hatuendi kujifunza CSS. Najua hivyo vitu unavijua. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo namaanisha nini? Namaanisha kwamba tutakuwa kuna material tunatumia ili kufanya project mbio mbio, ili tuende mbio mbio. Kwa hiyo kuna material haya hapa inaitwa Material UI MUI, na kuna material anti design, na kuna material pia ya nini R Suite, tofauti tofauti material yapo. So kwa leo sisi tutatumia haya R Suite. Tukija huku mwanzo tunataka tu get start kwenye R Suite, get start, quick start, nataka installation. Quick start atanipa hii hapa nini ya kuinstall R Suite. Kwa mie nilitumia terminal ya nje, sikutaka kutumia terminal ya VS Code kwa sababu terminal ya VS Code mimi napendelea kwamba niitumie kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kufanya installation kisha nifunge. So hapa mimi nitasema kwamba control shift V kwa ajili ya kupaste hii. Kwa hiyo nikisema enter atanifanyia installation ya R Suite, na vile vile kuna kitu chengine ambacho natakiwa nifanye installation. Subiri lakini kimalize hicho, internet yangu mbovu, so sijui ni stop kwanza kwa muda mpaka itakapomaliza, sababu inaweza ika take time. Okay, here we go now. Tunaelekea kumaliza na R Suite. R Suite jikaze. Era internet. Kwa hiyo internet imefeli. Unaona? Network era hizi zinakuwa ni era za internet. Kwa hiyo tujaribu tena, sijui kama MB zimeisha ama vipi. Okay. Itabidi ni stop tena kwa muda au inamaliza sasa hivi. Internet bado inanitesa. Oh, inakula time yangu, shortly stop. Okay, hapa naona kwa tayari tumemaliza kufanya installation ya R Suite. Vile vile pia kuna installation nyingine ambayo naitaka ni router DOM React, sorry, ni React Router DOM. Aha, kuna package nyingine ambayo anajua kama React Router DOM, sijui. Hii hapa npm install React Router DOM. Okay, nikirudi zangu huku nikisema bwana nataka uniinstalle package hii hapa. Oh sorry. Hapa nikisema bwana control shift V hapa nikasema enter, ataniinstalia na package hiyo hapo. So tukiendelea huku wakati package inajiinstall huku, sisi tunatakiwa tukatafute kitu kinaitwa kwenye R Suite, si ndio tulifanya installation yake kwenye component. Nikija zangu kwenye component mbio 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 hapa kwenye component kuna kitu kinaitwa navbar. Tumesema tunaenda kuingiza kitu kinaitwa navbar. Okay, Kwenye navbar naziona navbar tofauti tofauti. Mimi nasema sitaki makubwa kwa leo, nachagua navbar hii hapa. Tayari nikikopi hizi kodi zangu, sema na copy kodi zangu control C, na kuja zangu katika nini yangu. Haya, DOM kamaliza kufanya installation. Okay, nikija nikiangalia installation huku chini package ambazo zimeongezeka, hii naifunga kwa sababu sina matumizi nayo kwa muda huu. Nikija zangu kwenye package huku, nitaikuta React Router DOM yuko wapi? React Router DOM huyu hapa na R Suite huyu hapa. Ni package ambazo nimezifanyia installation muda si mrefu. Okay, turudi tena huku kwenye component, nimesema ndo zitakaa nav, footer, sidebar. Kwa hiyo hapa napitisha file folder ambalo naliita nav sheet, nalita nav, naita nav bar, naita nav bar folder hili, ambao ndani ya folder la nav bar napitisha sasa files, naita nini? Naita nav bar.jsx tayari na navbar.jsx. Okay, ndani ya navbar.jsx kule nilipaste component ile kule kutoka R Suite. Kwa hiyo mimi na paste hapa, nilicopy kule na paste hapa, lakini nidhamu ya JavaScript ya nini ya React, jina ambalo nalipa hapa na hapa bora nilipe hilo hilo kuheshimu ile nidhamu ya React. Kwa hapa mimi nitasema ni nini? Nav tayari nitasema nav bar kama niloipa huku nav bar, si ndio? Navbar ataniambia navbar, kwa vile hii navbar hapa imo ndani humo, atakuja kuniletea error na expect hiyo error. Kwa hiyo kuepuka hiyo error before, basi huku nasema nav bar naika b kubwa hii nav bar, lakini kwa b kubwa, na humu sasa naenda kuchange, nasema hii basi sasa b itakuwa kubwa, ambayo kitu hichi nakichukua na kipaste huku chini. Kani exportia yeye katumia ka random kutoka katika router React DOM. So mimi sitaki kutumia React DOM, nasema default, nasema export default, nasema export default. Nikisema export default nikapaste hii hapa. Kwa hiyo hapa tayari component yangu iko complete tayari. Kama nitachukua hii component nasema bwana, mimi naenda zangu kwenye app, naenda kuiita hii component sasa leo. Naenda kwenye app, nasema bwana, mimi naenda kuiita hii component. Naitaje? Nasema bwana, hii component naita vipi? Naita vile ilivyoandikwa. Nimeandika nav bar b kubwa. Umeona kaniletea nav bar from hapo hapo, kwa sababu ile kule pasi inaonekana tayari. Nikibinya enter hapo atani import ya juu kama kawaida. Nikisema hivi, nikija kwenye output now, kwenye output nikiangalia, mbona refresh kwa nini? Ndio inachelewa tu kuload. Ka compile kweli, kwa nini? Anachelewa ku compile ndo tatizo. Okay, kaniletea output hii hapa, lakini mbona tulivyokuja kwenye R Suite huku ilikuwa inaonekana nzuri, lakini tunaenda kule inaonekana vibaya. Unaona kwenye R Suite nzuri tu hii. Ni kwa sababu R Suite ana CSS zake ambazo tunatakiwa tufanye nini? Tuzi install before. Kwa ukija kwenye overview ya R Suite, sorry sio overview. Ukija kwenye guides ya R Suite hapa kwenye official themes kuna kitu official themes, Kwenye official themes kuna hii style zake, style file yake. Kwa hiyo hii nikiichukua mie nikija nayo na kuja nayo nasema kwenye C, kwenye index.js, nisema index.js inatumika kwa wote, au sio? Kwa mimi hapa nikisema bwana na import hii kitu au kwenye app popote nitakapo import, ili mradi ionekane na wote tu. Nikisema hapa na import hii hapa na import CSS, sijui tulizungumzia kuhusu import CSS, lakini kama hatujazungumzia ndo tayari tunaona tuna import CSS yetu. Ni copy kote, nilicopy yote. Kwa hiyo na import na paste tu hapa.
Lakini kama utakuta input hatuandiki hivi, kwa input file yetu tunaandika hivi tayari. Kwa hiyo hii hapa ni input hapo from hii hapa. Kwa vile package yetu tunayo sasa hivi, hii path atakuwa anaijua kutoka katika Node.js, Node modules. Kwa hiyo kama anajua kutoka Node modules, ukija kwenye output sasa hivi tutajikuta katuwekea clear vile kitu tunapenda tayari, vile clear kitu tunapenda. Lakini hizi sasa tumezoea zikae huku hizi tayari, tumezoea zikae upande huku, kama hii setting labda logo ikae upande huku. Kwa hiyo tunafanya changing ndogo katika navbar, tunachukua tukiangalia humu mna pull right, huyo hapa. Yes, asante. Kakuwekea mwenyewe kakwambia pull right, pull right nini, lakini ingekuwa si hivi ni ibidi tutumie CSS, lakini kwa vile huyu tutakuja kuona jinsi gani na kutumia kucheza na material kwa, lakini hapo haraka haraka nikisema pull right na yule kule na huyu kwa pull right, wote watakaa sehemu moja, eti itabidi mmoja pull right atoe. Ehe, katoa mbona? Mbona ncherewa kucompile? Ah, kasha compile kweli, mbona zote zimekuwa right? Ah, so kweli. Pull right, kuna something wrong. Hii pull right nimeicut. Nikasema bwana nataka nimeingia kule siko pull right hii, nataka ni pull right hii huku. Kwa hiyo unakuta home zimekuja huku, si ndio? Tunakuta page yetu inakuwa kama hivi. Okay, tukiendelea kwa sababu hatujafikia lengo, lengo leo ni kufanya routing, si ndio? Tunaendelea mbio mbio kabla dakika zetu za majeruhi hazijaisha. Okay. Tunakuja zetu sasa, tunataka tukafanye routing. Tukiroute, yani tunamaanisha tukibinya home page atufungulie home page, tukibinya new mfano atufungulie about. Tayari. Hii tunaweza tukaichange iwe about ili ilete picha nzuri. Ile new tukaichange iwe about ili ilete picha nzuri. Kwa maana hii tunasema nini nini about. Au tunaenda kusema hii ni about. Okay. Tukija kwenye output sasa hivi imekaa about. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza tu moja kwa moja kwenye app tunaenda kufanya routing. Tunasema sasa kwenye routing tunasema browser route. Kuna kitu kinaitwa browser route. Kaijua browser route kwa sababu tumefanya installation ya nini npm nini installation ya React Router DOM. Kwa hiyo nikisema from browser routing, nikifunga hapa pap, hichi hapa hichi chote sasa hivi kitatakiwa kitoke hapa, Control X nikakitie humu tayari, Control Shift I kuweka saa kodi zangu. Kwa kama nitaweka sasa browser route, nataka nikiroute kitu hichi hapa, lakini huyu navbar mie nataka akae kule kule juu, sitaki nimroute, nataka niziroute page hii na hii. Kwa hiyo nitasema kitu chengine ambacho kinafuatiwa katika browser, katika route, kufanya route kinaitwa routers. Kuna routers tayari ndani ya routers tayari kuna kitu kinaitwa routers. Ndani ya routers natakiwa nizipitishe hizi route zangu ambazo natakiwa kuja kuziroute. Control Shift I. Route zangu ni home na about, si ndio? Home na about ndo route zangu. Okay. Nataka niziroute sasa home na about. Nazirutije? Naandika kuna kitu kinaitwa route. Kuna kitu kinaitwa route sasa. Kuna kitu kinaitwa route hichi hapa. Kitu kinaitwa route tayari. Route naandika path, ndio kama sikosei ni path. Yes, napitisha path. Path nasema bwana path home tayari, path home tayari, path home element ambayo home nataka apitishe ni element gani? Sawa sawa, element hiyo home atakapofunguliwa afungue nini? Home mimi nataka afungue kitu hichi hapa. Ah, shit. Home mimi nataka afungue, nikiani nikifungua route ya home afungue hii component inayoitwa home ambayo tayari ishaimportiwa. Kwa hiyo ingekuwa haijaimportiwa angeniimportia mwenyewe. Kwa hiyo home hii sasa itakuwa haina maana tena tayari. Kitu chengine hii sasa na cut. Yapo route home. Haya, pia vile vile na about nataka nifanyie route pia.
Kwa hiyo root, nikisema root about katika path gani? Katika path ya nini? Slash about. Kwa hiyo katika nini yangu nikiandika slash about ya element, nikasema haya nini bracket za object, kisha nikasema nampitisha huyu hapa. Kuna error somewhere, kuna error, iko wapi error? Mbona sio ni error? Hamna error. Root element. Ha, kuna error gani tena? Naomba kuna error, naomba kuna error. Kuna error. Nini mwanangu? Naomba kuna error. Sijui error nini. Ha, nikipitisha root. Mbona hii hapa root? What's wrong? Root path element equal to okay. Nimeona error kweli ipo. Control Z. Okay. Error ni kwamba hizi sijazifunga huku mbele, hamna mbili basi mpaka naumiza kichwa. Na hazitakiwi zifungwe hivyo, zinatakiwa zifungwe hivi. Okay. Umeona kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo sasa hivi kama nitakuja huku tukatesti kwanza kabla hatujaenda kuzipa path, kama nitakuja huku slash home, natakiwa nipelekwe kwenye home tayari, na kama nitakuja slash about hapa about, natakiwa nipelekwe kwenye about page. Okay, about. Okay, kuna kitu naandika home tu. Okay, hii inatakiwa iwe about sheet about, hii inatakiwa iwe about. Kwa hiyo kama nitakuja naleta kwenye about page. Okay, kwa hiyo route zangu naziona zinafanya kazi, lakini sasa exactly sijaweka hapa kama bwana path mwanzo ikiwa hivi, je, apelekewe wapi? Kwa hiyo natakiwa pia niweke path hapa ambayo exactly mwanzo route yangu ikiwa ipo katika hapa, control C, ikiwepo hapa, nikisema control V, control shift I, control V hapa, natakiwa anilete hapa hapa kwenye home tayari, takiwa anilete kwenye home tayari. Kwa hiyo sasa hivi nikirefresh nitakuta mwanzo, hata kama sija refresh, mwanzo inakuja zake home, na nikiandika home bado itakuwepo kwenye home, na nikiandika about nitakuwepo kwenye about. Hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa tukiangalie. Okay, tumetengeneza route tayari, lakini je, route hizi hapa nakuta pana home, pana about, natakiwa nikibinya hii home about ndo ziingie hizi route zichange. Okay, natakiwa nifanye nini? Niende kwenye navbar. Kwenye navbar nikaiangalie route yangu, si ndo about hii hapa. Sasa huyu si ndo about. Sasa huyu about natakiwa nimpe linki ya kwenda kule. Hatuipi link ya a ya ile kule tulioizoea katika HTML ya kawaida. Sasa hapa tunasema kuna link inaitwa link from router DOM. Hiyo ndo tunayoitumia. Kwa hiyo tukisema hiyo juu atatuimportia, tukibinya enter pale tunasema link to nani equal to equal to equal to. Okay, tunasema nini? Home tayari equal to slash home, sorry kama sikosei ni slash home tayari equal to slash home. Tunamtajia na element ambayo tunatakiwa ende element, lakini si muhimu sana, lakini siku hizi ndo wanatumia hiyo, wanahitaji element. Zamani ilikuwa akisema tu link tu unaifunga inatosha, lakini sasa hivi wanataja element. Kwa hiyo home element home tayari. Kwa hiyo hapa nikifunga hapa link yangu, nikisha nikaja nikasema huyu namshusha hapa, control shift I, jipange uzuri. Same things kama nitakuja kusema bwana, bora tuandike huyu nani, mbona about mmempa home huna mbii rafiki yangu? Huyu awe about Huyo anatakiwa awe about, huyo anatakiwa awe about, na huyo hapa anatakiwa awe about kwa herufi ndogo, kwa sababu ni path tumeandika kama hivyo. Kwa hiyo nasampuzi saa nyingine, hem, subiri tufanye hivi, control, mimi sinajipenda, kwa nini niumize kichwa? Control C, control Y, mpaka dakika ya mwisho ilikuwa hapa about. Haya, nikija zangu humu nikasema bwana, humu mimi napitisha hii sasa hivi, instead of hii kuita about, nao inaitwa home. Control shift I. Okay, naona niko clear. Nikisema wap home, wap about, wap home, wap about. That is the root kwa leo, tufikie hapo. Na kwa mfano hapa bwana, pana hii tare, lakini hichi ni kipengele chengine tutakuja kusoma kuondosha hizi style. Tutakuja kusoma namna ya kuinteract na style katika React. Kwa hiyo kwa hapo kwa leo tufikie hapo, asanteni na kwaherini. Muhimu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Comment zako ndo zinatujenga sisi tulete video ya kesho. So kwa heri.